Fufuka. Yes, anasema yu hai mtukufu, cha kifo hatuhofu, alitufia sisi tuwe mahuru nasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Hakika ulitufia sisi ili tuwe huru kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Asante kwa uaminifu wako na baraka yako. Pasaka ni jambo la rohoni. Tunaomba utupe neema ya roho zetu kuelewa maana ya fumbo hili la imani, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa ya kutufundisha na kufanya ufufuo wa Kristo kuwa kitu halisi ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ujumbe ambao Bwana amenipa katika Pasaka hii ya mwaka wa 2022 umebebwa na kichwa kinachosema huu ni wakati wa kufufuka na Yesu. Huu ni wakati wa kufufuka na Yesu Kristo. Na maandiko tutakayoyasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24 na mistari ile 12 ya mwanzo, mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Sikiliza kwa makini, mtu wa Mungu. Hii ndiyo Pasaka. Pasaka sio ubwabwa, Pasaka sio nguo mpya. Hii ndiyo Pasaka. Anasema namna hii: hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevilingishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, sikiliza kwa makini, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Swali la msingi sana hilo. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake. Napenda maneno. Wakayakumbuka maneno yake. Wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakusadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama, akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake Akiyastaajabia yaliyotukia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nimetangulia kusema kwamba kichwa cha ujumbe wetu kinasema huu ni wakati wa kufufuka na Yesu Kristo. This is a time of resurrection. It's a time of resurrecting with Jesus Christ. It is not a frustration time. It is a resurrection time. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, leo ni siku ya Pasaka, ni siku kuu ya Pasaka. Na Pasaka ni moja kati ya sikukuu kubwa sana zinazoadhimishwa na sisi wa Kristo au sisi wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa nini Wakristo tunaadhimisha sikukuu hii? Kwa nini? Kwa sababu tunafurahia ukombozi ambao tumeletewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunafurahia kukombolewa kwetu kutoka katika utumwa wa dhambi, utumwa wa shetani. Ndiyo inatupa furaha ya kushangilia na kufurahia Pasaka. Lakini kama wewe hujafunguliwa kwenye utumwa wa dhambi, bado ni mlevi, bado ni mwizi, bado ni kahaba, bado ni mchawi, alafu unasema leo unasherekea Pasaka, nataka kukuambia hivi, wewe husherekei Pasaka. Husherekei Pasaka. Wala utakuwa hujui maana ya Pasaka. Utakuwa unasherekea Pasaka ukiwa kwenye hali ya utumwa. Hapana, hiyo sio maana ya Pasaka. Unakuta tangu juzi ile Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, watu wamevaa nguo nyeusi, wametafakari mateso ya Yesu Kristo. Walipotoka kanisani tu wakaenda kwenye viti virefu. Walipotoka kanisani tu wakaenda kwenye nyumba ndogo. Walipotoka kanisani tu wakaanza kupigana na wake zao. Unasherekeaje Pasaka kwa namna hiyo? Wengine wamelala huko huko kwenye madisko mpaka kuna kucha ndio narudi, nyumba zinaharibika. Anasema anasherekea Pasaka. Hapana. Nisikilize kwa makini. Hili jambo la ukombozi lilifanyika kupitia mambo makubwa matatu, manne, matatu. La kwanza ni kuteswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuteswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini jambo la pili ni kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la tatu, kuzikwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la nne, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la tano, kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na jambo la sita, kuketi, Yesu Kristo kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo muhimu katika imani yetu ya Kikristo, kwamba Yesu aliteswa, Yesu alikufa, Yesu alizikwa, Yesu alifufuka, Yesu alipaa, Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Yesu atarudi tena kutuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uyaelewe mambo haya, mtu wa Mungu. Hapa ndipo ilipo Pasaka. Nakumbuka ya kwamba Yesu hakuteswa kwa ajili yake. Yesu hakufa kwa ajili yake. Yesu hakufufuka kwa ajili yake. Hayo yote aliyapitia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mahangaiko hayo yote ya Yesu ni kwa ajili ya kuturejeshea uhusiano tulioupoteza sisi na Mungu, kutuondolea kifo, kutuondolea hali ya kutengwa na Mungu milele. Ndiyo maana Yesu akateswa, ndiyo maana Yesu akafa, ndiyo maana Yesu akazikwa, ndiyo maana Yesu akafufuka, ndiyo maana Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba akidumu akituombea kwa ajili yako na kwa ajili yangu, sio kwa ajili yake. Ilikuwa ni kwa ajili ya kutuweka huru. Wewe leo unaposhangilia Pasaka, Wewe uko huru? Wewe uko huru? Au bado ni mtumwa wa ulevi? Au bado ni mtumwa wa hasira? Au bado ni mtumwa wa uasherati na zinaa? Au bado ni mtumwa wa uchawi? Ndugu zangu, Mungu alipotuumba alituumba kama viumbe vya kuishi milele. Alituumba na umilele ndani yetu. Umilele. Umilele maana yake ni bila kikomo. Tulikuwa tunaishi bila kikomo, ni milele. Mungu ndivyo alivyotuumba. Lakini dhambi ikatuletea kifo. Dhambi ikaleta ukomo kwamba mtaishi mpaka hapa, hamwezi kuishi milele. Dhambi ikatutenga na Mungu. Chochote ambacho hakina Mungu, hicho hakina uzima, maana yake kimekufa, maana yake kina ukomo. Sasa ndio maana Yesu anasema kwenye ile Yohana 17 mstari wa 2 mpaka wa 3, anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, awaondolee kikomo cha kuishi, awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu, uliyemtuma kwetu. Kwa sababu mshahara au malipo ya dhambi, Biblia inasema ni kifo, ni kutengwa na Mungu. Yesu alikufa, alitengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Ndio maana pale msalabani Yesu alilia akasema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Mungu alimuacha Yesu kwa sababu Yesu alibeba dhambi zetu. Biblia inasema kwenye Wakorinto, yeye asiyeijua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Ndio maana baba yake alimwacha, kwa sababu baba hashirikiani na dhambi, na Yesu alibeba dhambi zetu ili afe kwa niaba yetu. Ndio akafa pale msalabani akasema, Baba, imekwisha. Maana yake yeyote atakayeniamini mimi, nimeondoa kikomo cha maisha yake, ataishi milele. Ajapokufa atakuwa anaishi, maana amepita kutoka mautini amekwenda uzimani. Ndio maana watu tuliookoka hatuogopi kifo. Kifo ni mlango wa kwenda kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Anasema ujapokufa utaishi wewe. Glory be to God. Ndio maana tunaposhangilia Pasaka tunamaanisha. Sasa wajibu wetu sisi ni kuweka imani yetu kwa Yesu ili kuwe na transfer ya uzima wa Yesu kuja kwetu sisi. Kama hujamwamini Yesu Kristo, hakutakuwa na transfer. Maanake utabaki kwenye mauti yako, utabaki katika hali ya kutengwa na Mungu. Lakini Yesu alikuja ili kukuunganisha na Mungu, kukupa hali ya umilele uliyoipoteza. Ndiyo maana msisitizo wa Yesu mkubwa ni watu kumwamini yeye. Anasema kwenye Yohana 11 mstari wa 25 mpaka wa 26, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Anamuuliza Martha na mwenzake, unayasadiki hayo? Unajua, nilikuwa na tafakari sana juzi hapa, tulikuwa tunaadhimisha miaka 100 ya Mwalimu Nyerere, na nikawa nawasikia wanasiasa mbalimbali na watu mbalimbali wakijaribu kuuzungumza uzuri wa Nyerere au mambo yake mazuri aliyoyaishi kwenye taifa letu, kwamba Mwalimu hakuwa mbaguzi, Mwalimu alikuwa mzalendo, aliipenda nchi yake, Mwalimu hakuwa mbinafsi, Mwalimu hakuwa mkabila, Mwalimu hakuwa na upendeleo, Mwalimu alijitoa. Wanazungumza mambo mengi sana, lakini waangalie baadhi yao hao wanasiasa kama wanayaishi yale aliyokuwa naishi Mwalimu.
Hakuna. Wanasema Mwalimu hakuwa mkabila, lakini wao wenyewe wanapromoti ukabila. Mwalimu hakuwa mbinafsi, lakini waangalie wao wenyewe ni wabinafsi wakubwa. Mwalimu hakuwa sijui mdini, lakini wao wenyewe ni wadini wakubwa hadharani. Hawayaishi. Ndio Wakristo tulivyo. Tunasema Yesu kafufuka, lakini hatuishi ule ufufuo. Yesu ametupa uzima wakati hatuna huo uzima wa milele. Yesu ameshinda kifo wakati sisi bado tungalimo kwenye dhambi zetu. Haina maana yoyote. Haina maana kutumia pesa nyingi kumwelezeelezea mwalimu alafu hatuishi hayo mambo. Hakuna maana yoyote kusherehekea Pasaka wakati bado tuko kwenye utumwa wa ulevi na dhambi. Haiwezekani. Ndio maana leo ujumbe wetu unasema huu ni wakati wa kufufuka na Yesu Kristo. Haina maana ya kusherehekea Pasaka ukiwa umekufa. Haina maana ya kusherehekea Pasaka ukiwa uko kaburini. Haina maana ya kusherehekea Pasaka ikiwa umetengwa na Mungu. Furaha ya Pasaka ni kutoka kaburini, kwa sababu ufufuo ni nguvu ya kiungu. It is a supernatural power inayoleta uzima, inayoleta uhai kwa kitu kilichokufa. Huu ni wakati wa kufufuka kwa taifa letu la Tanzania. Huu ni wakati wa kufufuka kwa ndoa zetu. Huu ni wakati wa kufufuka kwa biashara zetu. Huu ni wakati wa kufufuka kwa maisha yako kama mtoto wa kike, kwa maisha yako kama mtoto wa kiume. Fufuka pamoja na Yesu Kristo. It is a resurrection time. Glory be to God. Biblia inasema kwenye Warumi, ikiwa Roho yule aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, Warumi 8 mstari wa 11, anakaa ndani yenu, ataihuisha, ataifufua na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Ikiwa yule Roho aliyemfufua Kristo Yesu. Manake zile nguvu za ufufuo zilizomtoa Yesu kaburini ndio zinaishi na sisi ndani yetu. Manake hakuna kushindwa. Manake ushindi ni hakika, kwa sababu nguvu ya ufufuo inakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana sasa nirudi kwenye teksti yetu. Ukiangalia maandiko tuliyoyasoma, tunawaona wakina mama waliokwenda kaburini na vipodozi vyao ili kuweka mwili wa Kristo, ule mwili wa Kristo vizuri, ili kulitunza lile kaburi, kuliweka katika hali nzuri. Na hiyo ndiyo sifa moja kubwa ya akina mama, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa safi, mahali panakuwa safi. Ukiona kanisa ni chafu na wakina mama wapo na wasichana wapo, unajiuliza mara mbili mbili kama tuna wakina mama, kama tuna wasichana au vipi? Unajiuliza mara mbili mbili, kwa sababu sifa ya mama yoyote ya kwanza ni usafi. Ni usafi. Akiangalia nyumba aione ni safi, vyombo vimekaa safi, vitu vimepangwa vizuri. Hivyo mama yoyote anayejitambua hawezi kutulia kama ndani kwake kumekaa shaka la baga, hawezi. Anasema chukua hiki weka pale, hiki fanya hivi, usafi. Hao wakina mama, Biblia inasema walitoka alfajiri na mapema, waliwaacha waume zao vitandani mwao. Commitment. Waliwaacha waume zao vitandani vyao, waliwaacha watoto wao, wakaenda kuweka mwili vizuri, wakiwa wamebeba vipodozi podozi vile na mafuta mafuta yale, kwenda kuweka mwili vizuri. Wakina mama wanaojitambua leo wako wapi? Wakina mama wenye commitment kwenye nyumba ya Mungu wako wapi? Watoto wa kike wenye commitment kwa Bwana wao Yesu Kristo wako wapi? Wanaoweza kutoka alfajiri na mapema na kwenda kusafisha nyumba ya Bwana, kutoka alfajiri na mapema na kwenda kufanya kazi ya Mungu wako wapi? Wako wapi? Tuna wakina mama wanaoweza kuamka alfajiri mapema kwenda saluni. Tuna wakina mama wanaweza kuamka alfajiri mapema kwenda kujipamba pamba, lakini hatuna wakina mama wenye commitment kwenye ufalme wa Mungu. Hawapo. Leo unanisikia hapa, unanisikia kwa njia ya YouTube, unanisikia kwa njia ya WhatsApp. Kama wewe Iga huu mfano wa kuwa mwanamke mwenye commitment nyumbani mwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Hawa wanawake waliamka alfajiri na mapema wakaenda, na walipofika kule kuna mambo kama matatu manne tunayaona hapa, na haya.